Tuende katika kaunti ya Elgeyo Marakwet ambapo jamii ya Marakwet, Pokot na Tugen kwa kauli moja wataishi kwa amani baada ya miaka ya vita na wizi wa mifugo. Katika mkutano wa amani ulioleta pamoja wazee, vijana, akina mama pamoja na maafisa wa usalama katika eneo la Chesegon mpaka wa Pokot na Marakwet, wameafikiana kuzika mizozo ama mizozano katika kaburi la sahau na kuishi kwa pamoja.
Hiyo kitu nahimiza tu vijana, tafadhali tangu leo mkomeshe hii tabia ya kwenda kuwa mwenzako na ukuli nyama yake. Twende huko juu, Kamele huko juu, twende Tiaty ndio tupatane huko. Mtano mwenzako huko, mwingine alete viazi kutoka Tiaty, wakikutana hapa tu wanasema wewe lete maembe, wewe unakuja na maembe, wewe unaletea viazi.
Sisi kama wamama tuliamua tukasema wamama hawana mpaka na mama ana chuki. Watoto wote ama watu wote ni wamama. Tunasema wacha maneno ya amani iendelee. Lakini sisi kama wamama, sisi tuko mstari wa mbele kwa maneno ya amani.
Sisi kama wazee, kama amani inaingia, mwaka zetu itaongezeka. Kama amani hakuna, tutakufa haraka.
Risasi inapigwa, hakuna risasi bado inaendelea, hakuna mtu anaenda kuua mtu. Askari ya nini? Hiyo inachelewesha shule kufunguliwa. Tumesema tu shule hizi zifunguliwe, hakuna mtu anaenda kuwa mwanafunzi shule.
Tumeongelea umuhimu ya kudumisha amani ndio watoto waweze kwenda shule. Pia tumezungumza kuhusu umuhimu ya herders, wafugaji ku diversify their sources of livelihoods. Wengi hapa hawajajiunga katika vikundi and therefore hawapati nafasi ya kupata pesa ya serikali ya Youth Fund, Uwezo Fund, GAF. Na hiyo inamaanisha kwamba economic vulnerabilities inaendelea kuongezeka katikati yao.
Mbele ya Mwenyezi Mungu, mkituletea sisi hatutawaendea, hatutataka kujua hata imetoka upande gani, bora mumebadilika. Na niwaambie, hakuna mtu atatoka nje kuja kubadilisha nia na mienendo zako wewe mwenyewe. Lazima hiyo kauli utoe, uamue kwamba kuanzia leo utakuwa unatembea unatakia mwenzako amani. So tukiamua na tukiona kwamba imetoka kwenu vile tumeshuhudia siku ya leo, ninaamini ya kwamba hii peace itakuja kupatikana Kerio Valley.